Hebu wakati baba anasimama na wewe mshangilie Mungu ukiwa umesimama. Simama tu mahala ulipo, inuka tu, simama tu, simama tu, simama tu. Simama tu mahala ulipo. Na wewe basi pale simama tu, simama tu. Hata kama Mungu amekujalia kilo 100, wewe simama tu, simama tu. Mungu akubariki sana. Inua mikono yako juu namna hii. Halafu kwa pamoja tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Basi tukae. Kasema sasa Masingija mbona nimewahi? Na pale New Jesus Road nani atasimama sasa? Maana mwakani ni zamu yake kwenda kule. Iko kazi, tutaelewana tu. Amen. Akiwa hapa mwezi wa 6, wa 7 yuko kule. Akiwa mwezi wa 6 kule, mwezi wa 7 yuko hapa. Ni baba tunamgawana hivyo hivyo. Amen. Hivyo hivyo. Alafu sasa yani ni kama neema kabisa kanda yetu hii. Unafahamu hapa tutapokuwa na makamu. Mimi najua askofu mkuu yuko mahali fulani. Kanda hii maana mawasiliano kule anasema yani huku tunahondomora. Huko kanda hii naomba nisisemane hiyo ni siri. Amen. Maana yake ni hivi, hawa wazee wanaponyanyuka kwenye majukumu makubwa ya kitaifa, makamu hayuko ofisini, mkuu hayuko ofisini, ni upendo ulioje! Si upige makofi. Kwa hiyo sasa ombi langu tuwaombee. Amen. Tufanyeje ili nafasi kama hizi ziendelee kuwepo, pamoja na majukumu walionayo makubwa, lakini wanatufikia mahali tulipo. Amen. Basi sijui kama nilishasema jina. Jina naitwa Mchungaji Kimisa. Wewe chukua hiyo Kimisa tu yatosha. Amen. Hivyo tu. Robert, si ndio? Amekubali. Basi nami pia nipende kumshukuru Mungu kwa kitu kama hiki ambacho ni hakika Mungu wetu ni mwema. Tuendelee kuombeana sisi makanisa ya EAGT hapa Sengerema, kama hivi ambavyo tumekusanyika, hebu tufanye hivi. Tusikubali kuwa mbali na mwenzetu anapokuwa na kitu kama hiki. Maana watumishi wa Mungu waliopo Sengerema tunajua kabisa kwamba sisi tuko pamoja na tunafahamiana kwamba asilimia ngapi tumetoka hapo hapo kwa baba. Alafu mimi nikawa 11. Alafu hawa wakasema sasa wewe mwenyekiti wetu, jamani. Hata jana Masingija alikuwa ananikumbusha, sasa wewe usipokuwepo itakuwaje mwenyekiti, mwenyekiti. Bwana nimekuja bwana. Ameniamrisha nije hapa. Bwana, maana yangu ni hivi. Sasa ule umoja wetu ule usiishie maeneo fulani, ushiriki pia vitu kama hivi. Amen. Amen. Nisiende mbali maana hilo sio mahali pake, lakini ni wakati sasa wa kwenda kupata neno la Mungu. Hebu sasa angalia hapo ulipo, kama unaweza ukakaa kaa, kama unaweza ukasimama simama. Lakini sasa mtumishi wa Mungu anapokuja, hebu nikuombe radhi, hebu simama. Basi ameniruhusu nikuruhusu ukae, tukae. Basi kaa kwa utulivu na bila kuchelewa kabisa, tumuita mama yetu, naye tutakwenda kumleta baba kwa maombi. Karibu mama.
Haleluya, makutano, punga mkono wako namna hii. Ni wakati mzuri sasa wa kwenda kula na kunywa mbele za Bwana.
Wametupa deni. Haleluya, wametupa deni. Piga makofi kwa Bwana, na Bwana atawalipa. Bwana atawalipa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa utabaruka kuna kazi. Tuko pamoja. Haleluya. Unajua mji wa Sengerema na vitongoji vyake na vijiji vyake, watu wakiokoka, shetani ataendelea kuwepo, waganga wa kienyeji wataendelea kuwepo, watapata wateja. Kwa hiyo ni kazi pale. Siku moja tunaweza tukavamia pale.
Bwana Yesu asifiwe. Huko wakati Bwana atatupeleka, lakini hatumwahidi asije akatushika shati, ila imetoka. Kwa hiyo ni juu yake kuomba. Bwana akitoa nafasi, tumo, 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 tumo. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa dakika chache juu ya uhakika wa wokovu. Nataka nizungumze kwa dakika chache juu ya uhakika wa wokovu au juu ya ukweli wa wokovu. Nataka niwaambie ninyi mliokoka leo na mliokoka miaka mingi iliyopita, nataka nikuambie kuokoka sio uzushi wala sio dini mpya. Biblia inasema Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Biblia inavyosema. Tulisoma juzi Luka 19:10. Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo nataka nizungumze juu ya uhakika wa wokovu au ukweli juu ya kuokoka. Neno la kuokoka ni neno la kweli, wala sio uzushi. Tuko pamoja? Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa kuonyesha sio uzushi, yako maandiko mengi, lakini nataka nikuonyeshe andiko moja. Huyu Sauli ambaye tunamwita Mtume Paulo, na yeye alikuwa ni mtu wa dini, tena aliwatesa wanafunzi wa kwanza wa Yesu. Maana walipomwamini Yesu wakahesabiwa wanavunja sheria. Maana walianza kufanya ibada Jumapili, walianza kuombea watu na kadhalika, ikaonekana wanavunja torati ya Musa. Na yeye huyu Paulo wakati ule anaitwa Sauli, alikuwa ni Farisayo, alikuwa ni msomi wa sheria. Kwa hiyo akaona hawa akina Petro, akina Yohana na wengine wote, akina Stefano wanaleta dini mpya. Nataka nikuambie haikuwa dini mpya. Biblia inasema Mungu ambaye zamani alisema na watu kwa namna nyingi, kwa manabii na kwa namna na kwa njia nyingi, Biblia inasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo, ambaye amempa jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo swala la kuokoka Yesu alikuja kulitimiza. Vipindi vyote vilivyotangulia tangu Adamu mpaka wakati wa Torati, maana Yesu alizaliwa wakati wa Torati. Ndio wale walikuwa wanamwambia wewe sio mwana wa Mungu, maana unaihalifu Sabato, unabatiza, unaponya watu siku ya Sabato, unajifanya kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuta dini ipo, lakini yeye hakuja kuanzisha dini, yeye alileta wokovu. Piga makofi kwa Bwana. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 15. Haleluya. Nisikilize, we kama utaki, Mungu anataka watu wote waokolewe.
Amen.
Na usipookoka utakipata siku ya mwisho. Nisikilize, popote ulipo, uwe katika ibada hii au uko nyumbani, popote, taarifa ni kwamba Mungu anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, wafalme, Ili tuishi kwa utulivu na ustahivu, tuishi maisha ya utauwa wote. Pia nasema hili ni zuri, hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka, ambaye hutaka, ambaye hutaka watu wote, watu wote waokolewe. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo kataa ukubali. Mungu anakutaka wewe unanisikiliza. Wewe mwana Kulwa, wewe mwana Shija, wewe mwana Juma, wewe mwana Budala, wewe mwana Masanja, wigwagaluru zunya gaseba haha yaya ntondo olicha. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Nisikilize wewe uliokoka. Wewe uliokoka jana kwenye mkutano, uliokoka miaka mingi iliyopita. Sikilize, kuokoka sio uzushi, ni jambo la kweli. Nimekuwa nikisema hapa tangu Yesu hajazaliwa alitabiriwa atakuja kuokoa. Anazaliwa, malaika anasema msiogope, anawaambia wachungaji msiogope, kwa maana leo nawaletea habari njema. Haleluya! Kwa maana leo nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu, kwa watu, kwa Wasukuma, kwa Wanyakyusa, kwa Wachina, Subi, wote Wahaya, he, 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 he. Kwa watu wote, wasomi, wasiosoma, matajiri, wasio matajiri, maskini kwa matajiri, wasomi kwa wasiosoma, wote, wote mna wanted, wote mmeandikwa nyuma, lazima uokoke, lazima uokoke, wote, wote, wote wanachapa, lazima uokoke. Hata kama unaingia kilabuni, neno linasema lazima uokoke. Hata kama ni mchawi, hata kama unapanda fisi, lazima, lazima uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni tangazo. Hili ni zuri nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Hii ndio kweli. Unajua kwa nini nasema ambao wa kwanza ni mimi? Kwa sababu yeye alikuwa ni mhalifu sana. Aliwachukia watakatifu mpaka aliwakamata. Wakati Stefano, haleluya, wakati Stefano mmoja wale mashemasi saba anapigwa mawe kwa sababu aliwaambia Waisraeli, enyi wenye shingo ngumu mliowaua manabii mpaka mkamsulubisha na Yesu Kristo. Alipowaambia hapo, Biblia inasema kwamba wakakasirika, wakasaga meno. Biblia inasema wakamrukia kwa nia moja, wakamvua nguo, wakaanza kumpiga mawe. Na aliyekabidhiwa nguo za Stefano kuzitunza alikuwa yeye mwenyewe Sauli. Sema amen. Sema amen. Alikuwa mwenyewe Sauli. Sasa alikuwa ni mtu jeuri, aliwachukia watu walio wakati walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, maana walionekana wana njia nyingine zaidi ya Torati na sheria za Musa. Sasa yeye anasema ni neno baada ya kuokoka, maana yeye alikutana na Yesu mbashara, yani ana kwa ana, akiwa njiani kwenda Dameski, na ana kibali, yani ana barua ya kwenda kuwakamata watu wanaosema wanamfuata Yesu, watu wanaokataa sheria ya Musa na Torati. Alikuwa na kibali cha kwenda kuwakamata. Akiwa njiani akasikia kwanza mwanga mkubwa ukamng'aria, akaanguka chini. Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, u nani Bwana unayesema nakuudhi? Akasema, mimi ni Yesu Kristo unayeniudhi. Lakini simama, ingia mjini, huko utaambiwa yakupasayo kutenda.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati ule mwanga umempiga na ile sauti kubwa, alianguka chini, akawa haoni, hali wala hanywi. Mwambie mwenzako, wewe cheza tu na Mungu. Mwambie mwenzako, wewe cheza tu na Mungu. Akiamua kukushughulikia utakipata. Lakini mwambie heri yako, bahati yako umeokoka. Piga makofi kwa Bwana. Sasa Paulo akaokoka. Alipookoka akaombewa na mwanafunzi mmoja wa Yesu aliyekuwepo pale Dameski, anaitwa Anania, ambaye Mungu alimsemesha akamwambia, shika uende na ile njia nyofu, ukaulize nyumbani kwa mtu aitwaye Yuda, maana kuna Sauli yuko pale anaomba na amekuona kwamba unaingia na kumwekea mikono, nenda. Anania akamwambia, Bwana unanituma? Huyo mtu ni mtu katili sana, amefanya mambo mabaya kwa watakatifu walioko Yerusalemu. Hata hapa amekuja akiwa na barua, nawezaje kwenda? Mungu akamwambia nenda tu, maana nimeamua kumtokea nimuonyeshe yalivyo mazito mtu kumtumikia Mungu. Nimemtokea ili nimpe injili yangu akaihubiri. Hiyo injili aliyokuwa naipinga nimpe mwenyewe akaihubiri kwa wafalme na kwa mataifa. Kwa hiyo Anania akaingia, akaenda akafanya kama Mungu alivyomwagiza, akaenda akamwombea huyo Sauli. Ghafla magamba yakaanguka kutoka kwenye macho yake, akaona, akaanza kula, akaanza kunywa, akapata nguvu. Baada ya siku kadhaa, kwa sababu alikuwa ni mtu msomi, alikuwa anajua sheria ya Musa na Torati, haikuchukua muda kuelewa mambo ya Mungu. Pale pale akaanza kuelewa, akaanza kuhubiri ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo anageuza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa anasema ni neno la kuaminiwa. Sikiliza dada uliokoka, wote tuliookoka, kuokoka sio uzushi. Yesu alikuja kuanzisha dini ya kuokoka. Watu baadaye wakaanza kuitwa Wakristo. Watu gani? Wakristo manake wale walio mali ya Kristo. Wakristo manake ni wale walio mali ya nani? Ya Kristo, au wanaoenenda kama Kristo. Piga makofi kwa Bwana. Kabla hajasema hilo neno, maana anasema ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Haleluya! Kwa hiyo anajishuhudia na akasema katika Wakorinto wa pili 5:17 amesema hata imekuwa, hata imekuwa, hata imetokea mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hapo naye niona nilikuwa na dini yangu tena nzuri tu, na baba yangu alikuwa kiongozi, lakini ile dini haikunisaidia. Nilikuwa naingia kanisani, lakini baadaye nikaanza kufanya mambo ya ujana. Bahati nzuri Mungu akaniwahi, nikaokoka, nikatofautisha kati ya kuwa na dini ya Kikristo na kuokoka. Haleluya! Kuwa na jina la Kikristo alafu unaendelea kunywa pombe, unaendelea kufanya maisha mambo ambayo hayampendezi Mungu, uasherati, uzinzi na ulevi na mambo mengine yote. Unaimba kwaya lakini unafanya madudu, haisaidii. Mimi hapa baba yangu alikuwa kiongozi wa dini, lakini nilipougua nikiwa nimefika kidato cha pili, nikiwa nasoma shule maalum, shule ya ufundi Moshi au Moshi Technical siku zile, nilipougua nikawa naugua ugonjwa ulikuwa wa ajabu. Kusema kweli nililogwa kwa sababu nilishuhudia mwenyewe wakati nikiwa likizo nyumbani, imebakia kama wiki moja hivi turudi shuleni.
Mimi kwetu nyumbani, mama, katika tumbo la mama yetu tuko watano. Bwana ametulinda. Wawili walitangulia, wa kwanza kabisa alitangulia, na mwingine aliyekuwa anamfuata mimi alitangulia. Kwa hiyo tukabaki soli na kaka yangu na dada zetu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, katika kile kijiji tulichokuwa tunaishi, Mungu alitupa neema, maana baba pamoja na kwamba alikuwa hajaokoka ila ni Mkristo, alikuwa ni mtaua, kwa maana ya kwamba mimi nimezaliwa sijamwona anampiga mama, sijaona anaenda kwa waganga wa kienyeji wala kunywa pombe, ila kuokoka alikuwa anakataa. Nasema mimi na dini yangu. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Nimekuwa kwenye dini yake hiyo. Nilipokuwa kaanza kuonja na vipombe na kona kona. Bwana Yesu atusaidie. Na kona kona na nini? Mwambie mwenzako acha kona kona. Mwambie acha kona kona. Utakonwa. Utakonwa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa katika hali hiyo, yani Mungu akanisaidia, nilikuwa sijazama sana. Hata ulevi nilikuwa ndio naonja. Alikuwepo mjomba wetu. Yeye akasema, nyinyi bwana, nyinyi wapo zangu, achanani na mambo ya mzee wao. Tukachukuliwa, akatuchukua mjomba mdogo wa mwisho kwa tumbo la mama yangu. Kaenda kanunua crate kwenye center. Kanunua crate za bia mbili. Watoto wa kaka zake na sisi wapo wake. Kaanza haya tushangilie, tule maisha. Nilipiga bia moja hii tu, kichwa kikaniuma vibaya sana. Sikurudia. Sikurudia. Maana ilikuwa ni mara ya kwanza na ya mwisho. Nakwambia ni kweli nasema, nakumbuka. Nikajaribu jaribu kunywa haya mapombe, pombe za kienyeji, mtukulu. Singida wanajua wanaita mtukulu. Ukienda kwenye kile kitongoji chetu, wale ambao wameshawahi kwenda, yani kama saizi watu macho mekundu. Pombe ya mtama wanachanganya na asali, acha kabisa. Nikaanza kuonja onja, ndio Yesu akanivuta, nikaokoka. Kwa hiyo nikaelewa kati ya wokovu, nikajua tofauti ya dini na wokovu. Yani nilikuwa najua hata kusalisha, nilikuwa najua kwa mpango wa dini yetu, nilikuwa najua kabisa kabisa. Lakini nikaona tofauti ya wokovu na dini. Dini nilikuwa nayo na jina zuri naitwa Joshua, lakini kaanza kuonja pombe, kaanza michepuko. Na mshukuru Mungu, labda ningekuwa nimekufa. Bwana Yesu atusaidie. Nataka nikwambie, hata sasa huwa nikienda nyumbani, wanakuja rafiki zangu tuliosoma darasa la kwanza, watoto wangu hao akina Victor, akina Benja, wakiwaona wanasema wananiita meti, meti, tumekaa, wanawaangalia, wakitoka wanasema baba, hawa ni meti zako kweli hao? Bwana ni wazee kuliko. Naambia hawa tumesoma darasa moja. Tena yule mwingine tuliwahi kupigana, nikampiga ngumi akakaa chini. Wamezeka, wameharibika. Nataka nikwambie, ukiwa huna Yesu, yani wewe ni fukara, ni maskini wa mwisho. Yani ukiwaangalia wale ambao tumesoma nao lakini hawajaokoka, wamezeka kupita kiasi, wamekongoroka, ni wazee mara saba yangu, japo tuko rika moja. Kwa hiyo nimeona faida ya mtu kumgeukia Kristo. Nyinyi ambao mmeokoka hamjakosea. Unapookoka ndio kuwa na akili. Hebu sikiliza Zaburi 14:2. Pia inasema toka mbinguni Mungu alichungulia duniani aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Sikiliza, mwanadamu mwenye heshima aliyeumbwa kwa heshima, kwa mfano Na sura ya Mungu. Mwanadamu mwenye heshima kwa kuwa ameumbwa kwa sura ya Mungu, Biblia inasema iwapo hana akili, maana yake hana Mungu. Anasema, Biblia inasema hupotea kama wanyama wapoteavyo. Sikiliza, amefanana na mbuzi na kondoo wanaopotea, bebu mobu. Sikiliza, usipokubali kuokoka, ukifa, yani utapotea kama wanyama wapoteavyo. Maana yake utakuwa kuni za jehanamu. Lakini kuokoka ni kuishi milele kuanzia hapa duniani na uzima ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakwambia uhakika wa kuokoka. Nimesoma andiko moja la ajabu sana. Kwa hiyo nikupe usome. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 na wa 25, hasa wa 25 unasema tulikuwa tunapotea lakini sasa hey, yani hilo andiko mchungaji Masingija, mchungaji Shitunguru, hilo andiko limenishangaza. Yani utafikiri sijawahi kusoma. Linasema tulikuwa tunapotea, sasa tumemrudia mwangalizi wa roho zetu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nikuulize swali, wewe ulioko hapa na wewe ulioko nyumbani, mwangalizi wa roho yako, mwangalizi wa uhai wako, mwangalizi wa uzima wako ni wewe mwenyewe au ni Mungu? Sema. Mwangalizi wa moyo wangu, mwangalizi wa roho yangu, sio mganga wa kienyeji, sio mchawi, sio yeyote. Mwangalizi wa roho yangu ni Mungu. Sasa sikiliza, kumbe unapokuwa hujaokoka mbele za Mungu unakuwa unahesabika umepotea. Nisikilize, hata kama uko hapa yamkini, lakini una maisha mabaya, bado utahesabiwa umepotea. Hili andiko limenishangaza. Anzia 24. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, kuokoka. Nisikilize dada yangu uliokoka, dada Rehema, dada yule pale mwingine, mnisikilize. Na wewe uliokoka siku nyingi, nisikilize. Hata mama mke wangu, mama askofu, nisikilize. Wewe uliokoka, kabla tujaokoka tulikuwa tumepotea kama kondoo. Mimi ni mchungaji, mimi hapa askofu wenu nimewahi kuchunga mbuzi. Sikulikuwa na mbuzi zingine zinapotea, si ndio jamani? Zinapotea na ng'ombe wengine, si ndio? Alafu unaanza kuwatafuta. Kuna ng'ombe zingine zina akili, naweza ikapotea, baadaye ikafanyaje? Ikarudi. Na sisi tulikuwa tumepotea kabla tujaokoka. Tuliposikia neno, nikasema nifuraga gete kuwarwa, nifuraga kuchola warwa yaya, nifuraga gete kuja kwa fumu yaya. Kwa hiyo ninamrudia Bwana aliye mlinzi wa roho yangu, aliye mlinzi wa maisha yangu. Haleluya! Sitafuti tena hirizi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, umemrudia sawasawa Mungu au umepotea? Mwambie, au unafufuka fufuka unapoona sigara. Mtu ambaye hajafa katika dhambi, akisikia tu harufu ya sigara, harufu ya pombe, anachanganyikiwa. Mungu atusaidie. Sikiliza. Yaani Mtume Paulo, sema Mtume Paulo, ambaye alitembea na Yesu, aliona miujiza ya Yesu, anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Sawa? Anasema kwa maana tulikuwa tunapotea kabla hujaokoka. Nisikilize, mama ulioko nyumbani, baba ulioko nyumbani, kijana, binti au yeyote anayenisikiliza ambaye yuko katika viwanja vya kanisa hili sasa, ukiwa hujaokoka mbele za Mungu umepotea, ni mwana mpotevu. Haleluya!
Lakini unapokubali kuokoka, Biblia inasema unamrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zetu. Haleluya, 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 haleluya. Wewe uliokoka, nataka nikwambie hujakosea. Umemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho yako. Hebu mshike mwenzako mkono aliye karibu na wewe, mwambie ubarikiwe, mwambie ubarikiwe kwa kuwa hupotei tena, umemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho yako. Umemrudia mchungaji na mwangalizi wa kazi yako, wa nyumba yako, wa ujana wako, wa ubinti wako. Haleluya! Hebu tumpigie Bwana makofi. Kwa hiyo nataka niwaambie, yani nilipomwomba Mungu niseme nini asubuhi ya leo, Bwana akanipa maandiko haya kwamba ukawaambie wanangu juu ya uhakika wa kuokoka. Kuokoka sio uzushi, sio uzushi hata kidogo, hamna. Hebu turudi kwenye andiko ambalo tulianza, usikie kwa nini Paulo anasema ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza hao ni mimi. Kwa nini Paulo anayasema haya? Anasimulia alivyokuwa. Mnanisikiliza? Mgeukie mwenzako, mwambie sikiliza, kwa nini Paulo anasema maneno haya? Sikiliza. Nami namshukuru Yesu Bwana wetu aliyeniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake, ingawa anaeleza maisha yake kabla hajaokoka na baada ya kuokoka. Nisikilize, kuokoka ni kugeuza uelekeo. Ulikuwa unaelekea jehanamu, sasa unaanza safari ya kwenda kwa Mungu, ya kwenda uzimani. Haleluya, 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 haleluya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni afanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi kukwepa. Biblia inasema wote, wote kupitia Adam, wote, nisikilize, wote, wawe marais, wawe wafalme, wawe viongozi wa dini, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika nani? Katika Kristo Yesu, ambaye Mungu alimtoa awe mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuokoka ni lazima. Tuko pamoja? Kuokoka ni lazima ukitaka umwone Bwana. Bila kuokoka huwezi kumwona Mungu. Biblia inasema njia ile ni nyembamba, nayo imesonga iendayo uzimani, ni wachache wanaoiona, lakini njia ni pana iendayo upotevuni, nao wengi wanaiona. Jilazimishe, kazana. Haleluya, kazana ili uishi maisha ya wokovu. Tuko pamoja? Nazungumza na wewe juu ya uhakika wa kuokoka. Kwa hiyo sijabahatisha wala hujabahatisha kuokoka. Ukikataa kuokoka huna ushirika na Mungu. Jamani, juzi tulisoma Zakayo alipoamua kutubu kwamba nusu ya mali yangu nawapa maskini, na kama nimemdhulumu mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu alimwambiaje? Alimwambia leo hii, leo, leo, leo. Tulikokuwa kwenye dini zetu wanatuambia huwezi kuokoka sasa, huwezi kuwa na uhakika. Kwani kama ni mlevi huna uhakika kama wewe ni mlevi? Kama ni kahaba huna uhakika kwamba ni kahaba. Ukiacha huna uhakika kwamba umeacha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sauli alikuwa ni mtu anaua watu. Alipookoka anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka ni jambo la kweli, na kuokoka, Mungu anataka watu wote waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize baba, popote ulipo, Mungu anataka uokoke. Nisikilize mama, popote ulipo, kijana popote ulipo, binti popote ulipo, Bwana anataka uokoke. Piga makofi kwa Bwana. Hebu tusome waraka huo huo wa Paulo, huo huo kwa Timotheo, mlango wa 2 mstari wa 1 na kuendelea. Sikiliza, nazungumza juu ya uhakika wa kuokoka. Umebarikiwa wewe uliokoka. Hey, nisikilize, umebarikiwa mama, umebarikiwa baba, umebarikiwa mchungaji, umebarikiwa kila mmoja aliyeokoka, umebarikiwa. Biblia inasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Huwezi kusamehewa dhambi bila kuokoka, na kusamehewa unapotubu na kuziacha. Sio unaenda unaungama, unakuja kwa mchungaji, mchungaji nimetenda dhambi, naungama, naungama, alafu nakuongoza sala ya toba. Kesho tena unakuja, baba nimeiba kuku wa mtu na kuombea. Kesho tena Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kufanyaje? Na kuziacha. Sio unaungama kila Jumapili, hapana. Wewe nani aliyekuloga? Nani aliyekuloga? Mungu atusaidie. Paulo alipookoka aliacha kuwaua Wakristo jumla, Wasukuma wote, Wazinza wote, Wachina wote, Watanzania wote, Wanyakyusa wote, Wabarabaiji wote, Wamasai wote, Wapare wote, Wachaga wote. Haleluya!
Amen.
Ambaye hutaka watu wote, wakubwa kwa wadogo, wafalme, watawala, wakuu wa mikoa, viongozi wa serikali, madisi, wakurugenzi, wachezaji. Haleluya! Ambaye hutaka, hutaka, hutaka. Hehe, hebu sema ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Piga makofi kwa Bwana. Kama hutaki, Mungu anataka watu wote waokolewe.
Amen.
Na usipookoka utakipata siku ya mwisho. Nisikilize, popote ulipo, uwe katika ibada hii au uko nyumbani, popote, taarifa ni kwamba Mungu anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka, wafalme, ili tuishi kwa utulivu na ustahivu, tuishi maisha ya utauwa wote. Biblia inasema hili ni zuri, hili ni zuri, nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka, ambaye hutaka, ambaye hutaka watu wote, watu wote waokolewe. Piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo kataa ukubali. Mungu anakutaka wewe unanisikiliza, wewe mwana Kulwa, wewe mwana Shija, wewe mwana Juma, wewe mwana Budala, wewe mwana Masanja, wigwagaruru zunyagase bahaha yaya ntondo olicha. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Piga makofi kwa Bwana.
Amen.
Nisikilize wewe uliyeokoka, wewe uliyeokoka jana kwenye mkutano, uliokoka miaka mingi iliyopita. Sikilize, kuokoka sio uzushi, ni jambo la kweli. Nimekuwa nikisema hapa Tangu Yesu hajazaliwa alitabiriwa atakuja kuokoa. Anazaliwa, malaika anasema msiogope, anawaambia wachungaji msiogope, kwa maana leo nawaletea habari njema. Haleluya! Kwa maana leo nawaletea habari njema itakayokuwa furaha kwa watu, kwa watu, kwa Wasukuma, kwa Wanyakyusa, kwa Wachina, kwa wanani Wasubi, wote Wahaya. He. He, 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 he. Kwa watu wote, wasomi, wasiosoma, matajiri, wasio matajiri, maskini kwa matajiri, wasomi kwa wasiosoma, wote, wote mna wanted, wote mmeandikwa nyuma, lazima uokoke, lazima uokoke, wote, wote, wote wanachapa, lazima uokoke. Hata kama unaingia kilabuni, neno linasema lazima uokoke. Hata kama ni mchawi, hata kama unapanda fisi, lazima, lazima uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni tangazo, hili ni zuri nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Hii ndiyo kweli, hii ndiyo kweli. Ukikataa kuokoka, subiri, kiboko kinakuja. Hatuwezi kupona. Mama, ukikataa kuokoka huwezi kupona. Nataka nikwambie, ukifa hujaokoka una bahati mbaya. Maana yake siku ya hukumu ambapo wafu wote watafufuliwa, wakubwa kwa wadogo. Yohana akaona bahari inawatoa wafu, akaona maziwa, akaona nchi. Hata kama watu wamejenga pale, Mungu huyu ni Mungu wa ajabu. Wafu watafufuka na wote watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, kiti cheupe cha Mungu, na wote watahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Biblia inasema, na iwapo mtu awe ni mfalme, awe rais, awe mwenyekiti wa kitongoji, awe mkuu wa idara fulani, mtu yeyote, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, mtu huyo sehemu yake ilikuwa ni jehanamu ya milele. Okoka leo, geuka, mwamini Yesu ili ujiepushe na ghadhabu itakayokuja. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17 unasema hivi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Pia inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu. Nuru imekuja duniani, watu wakapenda giza kuliko kuipenda nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa gizani. Nisikilize mchana wa leo, matendo yako yako wapi mama? Kuokoka ni lazima ukitaka uende mbinguni. Piga makofi kwa Bwana. Neno la mwisho, ninyi mliookoka, nataka niwaambie neno la mwisho nikaombe. Wewe uliyeokoka, wewe umeokoka kwenye mkutano huu au una miaka mingi umeokoka, neno la maana kulinda wokovu wako na uzima wa mwili ulioupata. Usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa wapandisha pepo. Haya ni maandiko. Nilipokuwa nimekaa hapo, Roho Mtakatifu akawa ananisikiza, waambie, waambie, maana umepiga kelele unasema wachawi waokoke. Kwa nini? Imeandikwa wapi? Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hata kama uko nyumbani unanisikiliza, Umekuwa ukienda kwa waganga wa kienyeji, umekuwa ukienda kwa watu wanaobashiri, wanaotabiri, mama fulani kakuloga. Nataka nikuambie uko chini ya hukumu ya Mungu. Jisalimishe mchana wa leo, jisalimishe mchana wa leo. Haleluya! Kumbukumbu la Torati 18:9 mpaka wa 14. Haya, unaenda kuwaomba mababu, unaenda kutambikia. Asionekane mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu amombaye awaombaye wafu mizimu. Hebu sema bali mimi, hebu sema bali mimi, Bwana Mungu wangu hakunipa ruhusa kutenda hayo. Sikiliza wewe uliokoka, usiende tena kwa waganga wa kienyeji. Unapewa hospitalini zile wataalamu wametafiti, sio kwa kuoteshwa na mizimu. Acha kabisa, asionekane kwako mtu aendaye kwa watu wanaopandisha pepo au wanaotazama bao. Biblia inasema bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Sisi tuliookoka hatukupewa ruhusa ya kuzindika biashara zetu, nyumba zetu. Sisi zindiko pekee ni jina la Yesu, ni Yesu Kristo. Haleluya! Tangu leo waliokoka, Yesu Kristo ni zindiko lako. Yesu Kristo ni mlinzi wako. Yesu Kristo atakutetea. Biblia inasema katika Mithali 18 mstari wa 10, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Zaburi 20 mstari wa 7, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya! Sisi kwetu Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Haleluya!
Amen.
Kwetu sisi Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Amen.
Hazina mganga wa kienyeji wala mchawi wala mdogo wake. Piga makofi kwa Bwana. Simama juu, simama juu. Yu Bwana, yu Bwana.
Yu Bwana.
Sikiliza, kama ni mara yako ya kwanza ya kuokoka, kama unakaa huku Mwabarui, kanisa liko hapa, tafuta mchungaji Masingija, atakuombea, atakuelekeza ya kutenda. Usirudie dhambi tena, usirudie maisha mabaya, ishi maisha matakatifu. Kama ni mara yako ya kwanza, usirudie dhambi, usirudie dhambi. Bwana atakucheka siku ya shida yako. Wamesikia neno hili na wamesema katika Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Watu wako wamesikia neno lako, umewatakasa kwalo. Baba, wabariki watu hawa, walinde, watunze, waongezee maisha, waongezee afya, waongezee uzima. Laana, balaa, mikosi, ajali, mauti, kila namna ya uharibifu na ukataa, kwa sababu wamekwepo katika mkutano huu. Bwana, ambatanisha mkono wako juu ya mikono ya watu wako hawa. Bariki dada yule, bariki mama yule, bariki baba yule, bariki mama yule, kijana yule, binti yule, hata watoto wadogo walioko hapa, wanaonyonya na wanaotembea, wote wabariki. Tuseme amen. Tupige makofi mbele za Bwana. Ombi la mwisho, wewe unayeumwa, nyosha mkono wako hapo ulipo, tuombe kwa ajili yako. Wewe unayeumwa, tukuombee. Na kwa sababu umeamua kuokoka, nataka nikwambie, Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu na maji yenu, naye atauondoa ugonjwa kati yako. Amini, hata kama ugonjwa na jina gani, haupiti jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Amini, nyosha mkono wako juu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Toka roho dhaifu. Toka roho dhaifu.
Kwa jina la Yesu.
Toka roho dhaifu.
Toka na kuapisha.
Toka roho dhaifu.
Toka acha.
Toka roho ya magonjwa.
Toka mwache kwa jina la Yesu.
Toka roho dhaifu.
Toka roho ya mauti.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka roho ya magonjwa.
Kwa jina la Yesu uwe mzima.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Toka roho ya magonjwa.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Toka na kuapisha.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Toka ndani ya njia mwili.
Bwana akuponye.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Toka na kuabudu kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka roho dhaifu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Toka roho dhaifu.
Toka pepo mwachilie.
Toka roho dhaifu.
Toka nenda.
Toka roho dhaifu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toka na kuabudu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.